Endelea kushindwa, lakini nikiona ushindi, ushindi nitaupokea. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo hawa waliona uponyaji na wakaupokea uponyaji kabla ya wale waliotangulia, ndio kabla wale waliotangulia hawajapata hata hawajaanza kuombewa. Yesu ilibidi akatize mafundisho, akasema namna hii, basi tena wewe umeshasamehewa, nenda. Akamtangazia msamaha. Waliobaki kule ndani wananungunika, kama na wengine walikuwa ni wagonjwa, kama na wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu, wakisema huyu amevunja protocol. Alivunja, lakini amepokea msamaha, amepokea na uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jinsi alivyoona ama jinsi walivyoona ndivyo ambavyo ilivyotokea. Na mimi natakiwa nibadilishe mtazamo wa kuona kwangu. Natakiwa nibadilishe mtazamo wa kuona kwangu kwa sababu imeshajengeka, na hapo ndio nitafungia katika kutoa utangulizi. Imeshajengeka ndani yetu sisi wanadamu ama kanisa ya kwamba ili nimuone Mungu lazima, yani, na sio ili nimuone Mungu, yani ninapojua kwamba ndio nimemuona Mungu, lazima kumuona kwangu Mungu nikutane na kitu kizuri. Hiyo ndio swali kizuri. Lazima ili nijue kwamba nimemuona Mungu, kule kumuona kwangu Mungu ambapo ndiko kwa nakutarajia nione kitu kizuri, nione labda baraka, nikutane na uponyaji, nikutane na kuinuliwa, yani mathalan vitu kama hivyo. Kwa hiyo najua kabisa kwamba Mungu nimemuona, Mungu nimemuona. Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu haonekani kwa sura hiyo kwanza, kwa sababu principle ya Mungu, yeye ni wa kujichukulia utukufu, na huwa hagawanyi utukufu na mtu na ila wa, yani na mtu yeyote. Na ili aweze kujichukulia utukufu, shetani amekaa kama vile anakaa kama kielelezo ya kwamba ili Mungu aweze kujichukulia utukufu, sharti shetani ainuliwe kwanza. Yaani yeye Mungu ndo atamuinua. Sio kwamba shetani ndo atajiinua, hapana. Yeye Mungu ndio atakayemuinua kwa sababu amekusudia kufanya kitu. Kuna mtu ameelewa hicho Kiswahili? Kwa sababu amekusudia kufanya kitu. Na mimi mwanadamu ambaye ni kanisa, mtazamo wangu nikimwona shetani ameinuliwa, najua hapa si Mungu. Sasa kuna mara nyingi ama mara kadhaa ambapo tulikuwa tumeshawekewa ushindi wetu hapo, lakini tukashindwa kwa sababu ya mitazamo yetu, ambapo nilichokuwa nakitazamia sikukiona. Kwa hiyo nikasema huyu si Mungu, lakini kumbe alikuwa ni Mungu. Lakini ilikuwa ni kile kilikuwa kinatakiwa kionekane kwanza, kwamba adui ainuliwe kwanza, kwa sababu hicho kitu ambacho Mungu anakwenda kukiinua ni kitu ambacho kinabeba heshima kwake ama kinabeba utukufu kwake. Na utukufu wake Mungu hauwezi kuja tu hivi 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 tu, hapana. Ndio maana hata wanaoshindana na Paulo akamwambia, Paulo akasema na akamwambia na Timotheo pia. Ndio maana wanaoshindana ama ndio maana wanaoandaa vikombe hawaandai vikombe kuja kwanza kupeana tu watu. Lazima kuwepo na kitu ambacho kitasababisha kuleta uthamani wa kile wanachokipokea ama kile ambacho mtu anakipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa kwamba hao wachezaji mpira, wakimbiaji, hata tunapokuwa darasani, hakuna mtu anaogopa kwenda kusoma aseme kwamba mimi sisomi kwa sababu kila tukimaliza muhula wanafanya mtihani na mimi sitaki kufanya mtihani. Sasa utaendaje juu? Utajuaje kwamba umeelewa? Utafikaje uende katika zile hatua? Ndio maana kila hatua ambayo unaokwenda nayo lazima kuna mtihani ambao utakaoweza kufanya. Na mtihani ambao nitakaoweza kufanya hautakuja kwa njia nyingine yoyote ya kunipa mimi, yani kunipendelea mimi. Lazima utasimama kinyume na mimi. Kwa hiyo Mungu atasimamisha hicho kwa ajili yangu. Kwa hiyo tunafahamu habari za Ayubu ambazo ndio nitazizungumza nimalizie hapo. Ayubu alikuwa Ni mcha Mungu, alikuwa na mali, na Mungu alikusudia kumuingiza katika utukufu mwingine. Na yeye kwa jinsi alivyokuwa, yeye alikuwa ajui, yeye alikuwa anajua kwamba mimi nishatosheka, mimi hapa ndipo watoto wangu wakitaka kwenda kustarehe huko wanaenda, mali ziko, yani kila kitu kipo. Lakini Mungu alikuwa amekusudia. Lakini ili Mungu aweze kujichukulia utukufu katika kile ambacho alikuwa anataka kufanya kwa Ayubu, shetani aliwekwa acheze pale karibu yake. Na shetani akawekwa kumjaribu Ayubu. Na shetani akafanya yale aliyoyafanya. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu kuanzia sura ile ya kwanza tunaona, na akachukua mali, akapiga mali, wanyama, watoto, mpaka na kaingia kwenye mwili wake wa Ayubu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafika ukaona kama vile na Mungu amekuwa ni asubuhi, sijui ni mwalimu alifundisha ama ni mwombaji, maanake hizo spiritual ziconnect vizuri sana. Sasa sijui ni nani alilisema. Akasema ni alituongoza kwenye maombi, Mtumishi Glory. Akasema kwamba kipindi kile ambacho Yesu alikuwa pale msalabani, ama alipokuwa sasa anapita katika yale mateso kwa ajili ya kutukomboa sisi, mpaka kalia pale msalabani akasema Eloi Eloi lama sabachthani, ya kwamba Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ni kweli hakuwepo na alikaa mbali, Mungu alikaa mbali naye, kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho dhambi ililetwa mbele. Yaani dhambi ndio iliwekwa mbele, sasa ilianikwa pale mbele. Kwa hiyo kila wakati ule Yesu anatembea, anafundisha, anafanya nini, dhambi haikuwa mbele yake. Kipindi hicho Yesu alikuwa ni Yesu anafundisha kwa sababu alikuwa yuko kwenye kazi nyingine. Lakini ilipofika sasa dhambi inatakiwa ichukue mkondo wake ili iweze kuondolewa, kupokea hukumu yake na iondolewe, ndio dhambi ikawekwa ikamfunika Yesu ikawa pale mbele. Na ilipomfunika pale Yesu, ikawa sasa Mungu akawa hawezi tena kumtazama. Akawa hawezi kuwa mbele yake, hawezi kuwa karibu yake. Kwa hiyo ilibidi ausikie ule upweke, afili ya kwamba yuko peke yake. Sasa ile hali ambayo alikuwa yuko peke yake ni kwamba hakuwa peke yake kwa maana ya Mungu amemwacha, lakini ilibidi iwe hivyo kwa sababu kulikuwa na utukufu mwingine ambaye Mungu alikuwa anakwenda kuuanza. Na huo utukufu ulikuwa unabeba uthamani wake. Na ule uthamani ilikuwa lazima shetani apewe nafasi ya kuona kwamba yeye ni mshindi. Na ndipo alipoiona dhambi pale mbele, akaona kwamba mimi si nilisemaga. Na si nilisemaga yule mtu wa kwanza Adamu, si niliwamalizaga. Na wewe sasa si unaona? Angalia yamekufikisha hapa. Alikuwa na nafsi fulani na namna fulani ya kuweza kujigamba ya kwamba anachukua ushindi. Lakini ushindi ule haukuwa ushindi kwa sababu jambo lile lilifanyika kwa makusudi mazima. Na Ayubu tunamuona jinsi ambavyo ilivyokuwa na mwisho wa kuisha mpaka akaja akakosea. Sasa tunajifunza Ayubu kutokana na ujanja kwamba wale marafiki zake ambao walikuja, marafiki zake Ayubu ambao walikuja, Shetani alienda. Shetani alipokuja akazunguka zunguka pale, akamwekea na vidonda na nini, hakumalizia kazi hapo. Aliondoka akaenda sasa kwa wale marafiki zake sasa. Ndipo akawakusanya akawaleta. Kwa nini shetani alifanya hivyo? Kwa sababu aliona kwamba pamoja na kwamba aligusa mwili wa Ayubu, bado Ayubu alibaki kusimama kuambatana na Mungu. Akasema sasa huyu mimi sasa namgusa wapi tena? Ngoja nikatafute sasa watakao kuwa na yani nitakao watumia waje sasa wasimame wafanye hiyo kazi. Ndio akakimbia kwa rafiki zake. Ndio marafiki zake wakaja, wakafunga safari wakaja na wakafika pale, na hao ndio waliomfanya Ayubu akafungua kinywa chake na akalaani siku ya kuzaliwa kwake. Akafuta, yani akajifuta katika ulimwengu wa roho, na shetani akafurahia. Alivyojifuta Ayubu katika ulimwengu wa roho ni sawasawa na jinsi ambavyo Yesu alivyoshuka kuzimu. Kama vile alisema kwamba yako wapi? Si umenifuata huku sasa. Na Ayubu ndio hivyo ambavyo ilivyokuwa, ya kwamba ilipofika wakati huo anajilaani, ndio pale shetani anamwambia Mungu, si nilikueleza huyu hakuna mahali anaenda, si umeona? Kwisha, habari zake zimeisha. Na tokea kipindi hicho Biblia inasema ya kwamba Mungu alinyamaza kimya, hakusema tena, kwa sababu shetani aliifanya ile kazi na akajua amejichukulia utukufu, lakini Mungu akawa anatengeneza mazingira ya namna gani ya kumrejelea Ayubu ili aweze kumrejesha katika nafasi. Na ndiposa alipomtafuta yule Elihu mwana wa Barakeli, sio wa Barakeli, sio wa Baraki, ndiposa alipomleta akamleta. Kipindi chote hicho wamekaa, Ayubu anazungumza na wale watu wake tu wanazungumza. Na hapo ndio kanisa sasa. Unakuta mtu ambaye Mungu amekusudia kufanya kitu cha utukufu, alafu nikashindiwa katikati. Huyo mtu sasa ukajitafute hapo. Hii ndio homework sasa tunabaki nayo. Ukajitafute hapo. Wewe ni mwepesi kumwendea Mungu ama ni mwepesi kuwaendea watu? Kwa sababu Ayubu alikimbilia kwa watu. Yeye alikuwa ni yeye na watu, ni yeye na watu, ni yeye. Sasa hiyo hakumtafuta Mungu tena. Ni yeye na watu, wakaanza conversation, huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema. Mawazo yao, akili za kibinadamu ndio zikawa zinamjaa nani na kumjaza Ayubu. Mpaka ikafika hatua Mungu akaona sasa huyu hata nikisema nimsemeshe ashapotea, wacha nikamtafute mtumishi wangu atakayeweza. Unashangaa Mungu anakukokota huko uliko, anatafuta mtu atakaye kukamata akupeleke mahali ambapo atasema na wewe, mahali ambapo sasa utaweza kumsikia, maana ulikuwa usikii tena. Ndivyo kilichofanyika kwa Ayubu. Kwa hiyo Ayubu akatuma yule Elihu. Ndio Elihu alipokuja hakusema na Ayubu kwanza, alianza kushughulika na adui aliyekuwa ndani ya wale watu, kwa sababu adui ndio alikuwa ndani ya wale watu wakimshawishi Ayubu aendelee kujilaani na kujihesabia haki. Kwa hiyo mwanadamu anafika mahali pa kuichukua haki mikononi mwake na kuanza kumlaumu Mungu, kuona kwamba mimi sistahili kuwa katika hali hii. Lakini kumbuka, Ayubu mwanzoni yalikuwa mazungumzo yalipita kati ya shetani na Mungu. Kwa hiyo pale ajenda ilikuwa ni moja tu, Mungu anataka utukufu, na ili apate utukufu ilikuwa lazima amuinue shetani. Kwa hiyo Ayubu kumwisho anamlaumu Mungu na anachukua haki mikononi. Na sisi ndio nikasema kwamba mara nyingi tunataka kuona mazuri ndio tujue tumemuona Mungu. Mungu anakuwa na mazungumzo na shetani, maana ni mtumishi wake. Anaweza akazungumza naye, na kuna wakati yeye anaweza akainuliwa. Tunaona, tutakuja kuangalia huko sasa tutakapokuwa tunaendelea, nibaki tu hapo kwa Ayubu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Ayubu alifika hiyo hatua, yule Elihu alipopambana na wale, kwa sababu alijua hata akisema na Ayubu washaingiza sumu nyingi ndani ya Ayubu, hawataweza kumsikia. Akasema niseme na wao kwanza. Akaanza kusema nao na kuambia, nyinyi nifikiri mna hekima wazee, kumbe hamna hata akili. Bla bla bla, akasema nao, akasema nao, akasema nao. Na alipokuwa ameponda ponda kila nguvu, wale watu wakajigundua kwamba kumbe sisi tumekosea, kumbe tumepoteza Ayubu, mapepo yale yakaondoka. Mwisho wa kwisha wale watu wakabaki kimya, kwa sababu maneno waliokuwa wanayazungumza hayakutoka kwao, yalikuwa yanabeba uvuvio wa shetani. Ndio maana nikasema tunabaki na homework ya kwamba kila mtu akajitathmini na kujitafakari. Wewe ni mwepesi wa kumkimbilia nani yanapokukuta magumu? Ni mwepesi wa kumkimbilia nani? Je, ni mwepesi wa kupiga magoti mbele za Mungu ama ni mwepesi wa kwanza? Huyu anakujibu, unaona hata huyu hajanijibu vizuri, kama vile haijagusa kwenye moyo. Na mimi nilikuwa hivyo. Ndio maana nafundisha hili nataka Bwana sifa alifanya. Nikavuka mipaka, nikavuka na wale, naona huyu hajaniletea majibu ya sawa sawa. Hawa Watanzania hawajui. Ngoja nivuke mipaka niende Kenya, niende kwa yule, kuna mtumishi mmoja ana upako sana. Nikienda kule yule atanitabiria, atasema na mimi. Na nikavuka mipaka na nikaenda mpaka kule. Lakini nilipofika kule na Mungu naye anasema naye nikiwa kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu anafanya. Kwa sababu yeye Mungu alikuwa amekusudia kipindi hicho kilikuwa ni Mungu anataka kuniingiza kwenye utukufu mpya, na hakutaka kushare utukufu huo na mwanadamu awaye yoyote. Hakutaka mchungaji awaye yoyote aseme kwamba mimi ndo nilimwombea Helena. Kwa hiyo akafunga milango yote, nikabaki kwenye kisiwa. Sitasahau, narudi kutoka huko Taveta huko nakuja kama kuku mwenye kideri, kama kuku aliyenyeshewa na mvua, maana niliyokwenda kuyatafuta sikupata hata kimoja. Nikabaki nikasema huyu mtu alinipa 1000 nikanunue maembe niwanunulie watoto niwaletee zawadi. Ndio nilichopata. Hakuniombea, hakufanya chochote. Na mimi nilienda niombee. Mimi naenda niombee, yeye usiku anaonyeshwa, mimi niko busy na biashara, alafu yeye ananiambia wewe nenda, si umeitwa mtumikie Mungu wewe. Nikamwambia subiri kwanza nikafanya hii kwanza nirudi. Kwa hiyo sasa Mungu anasema naye kwa anataka kuniingiza wapi? Katika nini ambacho nakikimbia? Huo ndio utukufu ambaye Mungu alitaka kuniingiza. Kwa hiyo na mimi nikawa nakimbia, nikavuka mabonde na hivyo.
Mwake ndivyo alivyo. Ayubu akajiona hivyo, lakini kumbe hakuwa hivyo. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia. Ndipo Elihu akafungua ufahamu wa Ayubu, akamwambia, we Ayubu, ha ni nini? Yeah. Elihu alipomaliza kuongea na wale watu, Mungu ndipo pale akaanza kusema naye, akamwambia, wewe Ayubu, ulikuwa wapi nikiweka mipaka ya bahari? Ulikuwa wapi nikiweka nyangumi kule kwenye bahari? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Akimwambia kwamba mimi ni Mungu na deal na nature. Mimi ndio nilisema iwe na ikawa. Mimi ndio nilisema bahari iwe ikawa, nikasema mawingu yawe yakawa, nikasema ardhi iwe ikawa, nikasema mimea iwe ikawa. Wewe unafikiri ni nini ninachoweza kushindwa nacho? Ayubu akabaki akasema, nilikuwa nakusikia Mungu. Alikuwa anasikia habari za Mungu, lakini alikuwa hajamuona Mungu. Akasema, nilikuwa nakusikia, lakini sasa nimekuona. Na alipotambua hilo, Mungu akasema, sasa nilitokea kwa njia ya shetani, kwa sababu yani nilimtokeza shetani kwanza, kwa sababu nilitaka kuingiza kwenye utukufu mwingine. Ndio Biblia inasema ya kwamba watoto waliokuwa nao Ayubu wa mara ya pili ni tofauti na wale wa kwanza. Unaweza ukawa unang'ang'ania utukufu wa mwanzo, lakini utukufu unaokuja ni mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo. Hey, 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 hey. Unaweza ukawa umeng'ang'ania ulicho nacho, unaweza ukang'ang'ania nyumba ulionayo, lakini utukufu ulionao unaokuja ni mkubwa. Nilikuwa na nyumba kipindi hicho, Mungu akawa anataka kuniondoa kwenye utukufu huo, aniingize kwenye utukufu mwingine. Nikawa naiangalia nyumba yangu, nasema nitaondokaje kwenye nyumba yangu, nitaachaje nyumba yangu inauzwa? Lakini Mungu akaniambia, acha iende, acha iende, maana nakuingiza kwenye utukufu mwingine. Utukufu alioniingiza Mungu ni tofauti. Ni mume amekuacha, Mungu anakuingiza kwenye utukufu mwingine. Ni nini kimekimbia? Mungu anakuingiza kwenye utukufu mwingine. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi ni mshindi, shangilia washindi. Ndivyo ninavyojiona. Sijui wewe unajionaje, sijui wewe unajionaje. Anza kubadilisha mtazamo wa kujiona, anza kubadilisha mtazamo wa kufikiri. Usiangalie ukasema sina shilingi mfukoni, kwa hiyo Mungu ameniacha. Mungu hakai kwa shilingi, Mungu anakaa kwa nature. Uwezo wake ni mkubwa, hakai kwa fedha. Fedha na dhahabu ni mali yake. Hey! Badilisha mtazamo wa kufikiri. Ajionavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Anza kuona tofauti kuanzia leo. Rabasheke ya mashanda, saka ya mashende. Hiyo ndio homework ambayo tunabaki nayo. Na kwa nini iwe homework? Njoo madhabahuni, mwambie Bwana, nilikuwa najiona tofauti, leo naomba kubadilika. Leo nataka kubadilisha mtazamo. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, mwambie nilikuwa najiona mnyonge, nilikuwa najiona sifai, nilikuwa najiona siwezi, lakini kumbe unaweza. Rabase robosa rabase robosa. Ajionavyo mtu, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mwambie baba yako mwenyewe, ulishindwa wapi? Ulijiona tofauti wapi? Ulijiona duni wapi? Osekesaka, ulipoona wanakuinukia ukaona kwamba hapana, Mungu ameshindwa. Na yeye alikuja kama alivyokuja kwa Ayubu kama shetani. Rabashekesa, rabasekesa, rabosekesa, yamasaka osantaramasa rabasea. Unaona nini? Unaona nini? Oh, shaka. Niliona mimi kushindwa, niliona kushindwa, nikavuka mipaka, lakini haikuwa suluhisho. Suluhisho langu lilikuwa ni yeye.